أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يقول المولى سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته على رسوله وأيده بجنود لم تروها. الآية. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kuendelea na muhadhara wetu wa leo, hatuna budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia kuupata mwaka mpya na kuingia katika mwaka wa 1438 tukiwa na neema kubwa, neema ya Uislamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhuishe juu ya Uislamu na atufishe juu ya Uislamu na atufufue pamoja na kiongozi wetu Saidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni furaha kubwa kwangu kupata tena mwaka huu fursa ya kuwa nanyi katika mihadhara kama hii. Sina budi vile vile kuregesha shukrani kwa waandalizi wa mihadhara kama hii kunifikiria na kunichagua niwe ni mmoja katika ambao watashiriki katika kuhudhuria kwa ajili ya kufaidishana, kwa ajili ya kukumbushana, kwa ajili ya kuelezeana haya yanayofungamana na Uislamu wetu na dini yetu. Kama mlivyoelezewa, muhadhara huu ulikuwa uwe jana, lakini kwa dhurufu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, ikawa muhadhara wa jana utakuwa leo na muhadhara wa leo ukawa jana. Mada iliyoko mbele yetu katika muhadhara ni hijra na mazingatio yake. Hijra ni neno la Kiarabu lenye maana ya kugura au kuhama. Kuhama kuko namna nyingi. Kuna kuhama kiwiliwili, kuna na kuhama vile vile fikra na mawazo. Ukawa mtu uko mahali lakini mawazo yako hayako, ukawa umehama kifikra. Kwa hivyo tunatakiwa inshallah tukiwa katika Masjid Konzi tuhamishe fikra zetu tuzipeleke katika mji wa Makka, mji ambao kwamba ndio chimbuko la hijra. Hijra ziko mbili katika Uislamu ambazo zilifanyika wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hijra ya kwanza ni hijra ya Habasha, na hii ilipatikana mara mbili. Mara ya kwanza walihama masahaba wakaenda Habasha, wakakaa kwa muda, baadaye wakapata taarifa kwamba kule Maka hali zimetulia, kwa hivyo mnaweza mkarudi. Lakini waliporudi wakakuta mambo yameshadidi na yamekuwa magumu zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Ikapatikana tena hijra ya pili ya Habasha. Kwa hivyo hijra za Habasha zilikuwa ndio hijra za mwanzo ambazo kwamba walihama Waislamu waliokuwa katika mji wa Maka kuuacha mji wao wakiwa wanahama Kwa ajili ya kukimbia kwenda kupata mahali ambao wataweza kuitekeleza dini yao, wataweza kutekeleza ibada zao katika hali ya utulivu. Na hijra ya pili ni hijra ya Al-Madinatul Munawwara. Na hijra ya Madinatul Munawwara ndio hijra ambayo kwamba tunaikusudia, na ndio hijra ambayo ilimkusanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pamoja na maswahaba zake. Tofauti na hijra ya Habasha, ilikuwa ni hijra ambayo waligura maswahaba peke yao, Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa katika mji wa Makka. Lakini hijra ya Madina ilikuwa ni hijra ambayo walihama maswahaba pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akawa ni mwenye kuhama. Sasa katika kuielezea hijra, tutakuwa tunaielezea hijra hii ya Madina, lakini hatutoelezea hijra ya Madina kwa Mtume na maswahaba wote, bali itakuwa muongozo wetu katika muhadhara wetu ni hijra ya kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na tutagusia gusia baadhi ya hijra za baadhi ya masahaba. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye kiongozi, kwa kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika ile hijra yake ndio tutaweza kuchukua mafunzo, tofauti na hijra za masahaba. Masahaba ni watu ambao vitendo vyao, maneno yao hayana mazingatio makubwa katika Uislamu, isipokuwa maneno yale au vitendo vile ikiwa vitapambana na takriri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume akawa ni mwenye kuyakubali maneno ya sahaba au kitendo cha sahaba alichokifanya mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndio kitendo kile huwa kina uzito, inakuwa ni sawa na kauli au kitendo cha mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ikiwa sahaba amefanya kitu au amesema kitu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujua kitu kama kile wala hakukishuhudia, kwa hivyo hakiwi ni hujja ambayo sisi tunaweza tukakitegemea kitu kama kile, tukachukua ahkam katika mahali kama pale ambazo kwamba tunaweza tukazifanyia kazi katika Uislamu wetu. Kwa hivyo ndio maana tukasema zaidi tutamili katika kuangalia hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pamoja na mazingatio ambayo kwamba yanayopatikana ndani yake. Pia hijra yenyewe ya Mtume sallallahu alayhi wasallama hatuwezi kuizungumzia A to Z kama wanavyosema, kuanzia alifu mpaka ye, itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu inahitaji mujallad, kitabu ambacho kwamba ni kikubwa chenye kuweza kueleza hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kiukamilifu. Na wakati kama tunavyojua ni mfupi, pia vile vile nyoyo zetu ni dhaifu, pia vile vile nguvu zetu ni chache, wazungumzaji pia vile vile wasikilizaji. Ikiwa maneno yatarefuka sana mpaka asubuhi, tuwe tunaelezea hijra kila kitu kwa tafsil, basi itachukua muda mrefu. Lakini insha Allah tutaangalia baadhi ya nukati zile atakazotuafikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kusema tutaangalia nukta zilizokuwa muhimu, hapana, kwa sababu nukta zote katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zina umuhimu. Hakuna hata nukta moja ambayo kwamba haina umuhimu katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tutaangalia yale ambayo kwamba tutakayowafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyaeleza kuambatana na hijra hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unwani yetu Hijra na mazingatio yake. Hapa muqaddim ametuuliza maswali, asema je, kuna mazingatio katika hijra au hakuna mazingatio? Muislamu anatakiwa ajue kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maisha yake yote Yana mazingatio kwako wewe Muislamu katika Uislamu wako. Na ndio maana ulama wetu wakawa wanatuhimiza kusoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama sira. Tusisome sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama tarehe au historia. Hapana. Ukisoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama historia au kama tarehe, utakuwa huwezi kupata mazingatio ndani yake, na itakuwa huwezi kufaidika kutokamana na sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kinachotakiwa ni tuisome sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama huku tukijua kwamba hii ni mafundisho kwetu, ni muongozo kwetu, kama anavyotuambia mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, munacho nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kiigizo na mfano uliokuwa mzuri ambao kwamba lau mtaufuata mfano kama huu mutafaulu duniani na kesho akhera. Kwa hivyo tunatakiwa sira yote ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tuisome kwa mazingatio, huku tukichukua mafunzo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiye tafsiri ya Qur'ani, na Qur'ani ndiyo muongozo wetu sisi Waislamu. Hatuwezi kuifahamu Qur'ani mpaka tumsome Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hijra ina mazingatio makubwa kwa kuwa ni sehemu katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hijra, sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kugura ni nini? Sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama, kuuacha mji wake wa Makka na kuenda katika mji wa kigeni, mji wa Madina, na mji kama ule baada ya kufika yeye ndio ukapewa jina la Madina, kunasibishwa na yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asili yake ni Madina tu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ukawa ni mji wake wakati sipo kwao alipozaliwa. Nini sababu kuu ambayo ilimfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ahame kutoka Maka kuenda Madina? Sababu kubwa ya hijra ni bi'tha. Sababu kuu ya hijra ni bi'tha, kule kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipoletewa utume tu, kule kuja Jibril kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kumletea utume, ilikuwa ndio sababu kuu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kugura. Pale ilikuwa ishamlazimu Mtume sallallahu alayhi wasallama agure kutoka Maka na aende Madina. Kwa nini tukasema hivyo? Vipi kutumilizwa iwe ni sababu ya hijra? Hili tunalipata kutokamana na maneno ya Waraka bin Naufal ibn Am wa Sayyidatina Khadija radhiyallahu ta'ala anha, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipojiwa na Jibrili mara ya kwanza akimwambia iqra, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu ma ana biqari, kwa kisa maarufu ambacho kwamba tunakijua. Mtume sallallahu alayhi wasallam alirudi nyumbani akiwa amebabaika, akiwa ametaharak mwili wake, nafsi yake ina mshtuko, kwa sababu Jibril alimjia katika umbile lake lile alilomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakumjia katika sura ya kimwanadamu au sura nyingine, alimjia katika umbile lake kubwa lile alilomuumba nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kushtuka, kiumbe gani huyu ambaye kwamba amenijia akaniambia maneno kama haya? Sayyidatina Khadija, Mtume sallallahu alayhi wasallam kufika nyumbani na kumuona Mtume amebabaika, baada ya maneno ya kumbembeleza aliyozungumza Sayyidatina Khadija kama inavyoelezewa katika sira, baadaye Sayyidatina Khadija alikwenda naye kwa Waraqat bin Naufal ibni ammi yake.
Ni mtoto wa ammi yake Sayyidatina Khadija. Huyu alikuwa amesoma katika vitabu vilivyotangulia Taurat na Injil, na alikuwa na ilmu kubwa. Kwa hivyo Sayyidatina Khadija akampeleka Mtume sallama kwa Waraka ili Waraka amueleze ni kitu gani ambacho kimemfika Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume alipofika, Waraka alipomuuliza na akamuelezea ile hali ilivyokuwa na kiumbe alichokiona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akipomaliza maneno yake Waraka alimwambia, hadha an-namusu alladhi anzala Allahu ala Musa, huyu ni malaika mkubwa yule Namus ambaye Mwenyezi Mungu alimtuma kwa Nabii Allah Musa, ndiye aliyekujia wewe. Kisha baadaye akamwambia, ya laitani akunu fiha jid'a, natamani mimi wakati huo niwe mimi bado ni kijana. Laitani akunu hayyan, natamani mimi niwe nitakuwa hai. Idh akhrajaka qaumuk, wakati watakapokutoa wewe watu wako. Waraka amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, natamani mimi niwe nitakuwa hai wakati watu wako wa hapa Maka watakapokutoa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Waraka, awa mukhrijiyahum, je, watakaonitoa mimi hapa Maka ni hawa watu wangu ninaoishi nao hapa Maka, watu ambao wamefikia kunibadilisha jina na kuniita Al-Amin, watu ambao wanaonipenda, watu ambao wananipa amana zao, watu ambao wananitanguliza katika kila jambo, wao ndio watakaonitoa? Waraka akamwambia naam, ndio wao ndio watakaokutoa. Lam ya'ti rajulun qat, hakuja mtu yoyote kabisa, bimithli ma ji'ta bihi illa udiya, kwa mfano wa jambo ambalo wewe umekuja nalo isipokuwa mtu huyo anafanyiwa uadui. Hili jambo ulilokuja nalo hakuja nalo mtu yoyote kabla yako isipokuwa alifanyiwa uadui. Kwa hivyo na wewe jitayarishe. Baadaye akamwambia wa in yudrikuni yawmak, na ikiwa mimi nitaipata hiyo siku yako utakayotolewa, ansuruka nasran muazzara, nitakunusuru nusra iliyokuwa kubwa sana. Kwa hivyo kwa maneno ya Waraqat bin Nawfal tunapata kujua na tunapata mazingatio ya kuwa sababu kuu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kugura, kuuacha mji wake wa Makka aliozaliwa, mji ambao alioupenda, ni kuwa yeye amepewa utume. Baada tu ya kupewa utume, hiyo ndio ilikuwa sababu kuu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kugura na kuuacha mji wa Makka. Japokuwa hijra ilikuwa ni baada ya miaka mingi sana kuanzia Mtume sallallahu alayhi wasallama kutumilizwa, zaidi ya miaka 10. Mwaka wa 13 kuanzia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa utume, ndio mwaka wa 13 wa kuingilia mwaka wa 14 ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alipogura. Lakini yote yaliyotokea hapa katikati, maudhi kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake, sababu kubwa ilikuwa ni bi'tha, kule kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwalingania watu kuacha ibada za masanamu na kuingia katika ibada ya kumwabudu Mungu mmoja. Hiyo ndio ilikuwa sababu kuu, na zote zilizalika kutokamana na sababu hii. Matayarisho ya hijra. Baada ya kujua sababu ya hijra, tuangalie matayarisho ya hijra, kwa sababu hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ilikuwa ni safari ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alijiandaa na safari kama hii. Ni safari ya kidawa, ni safari ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alienda au aligura kusafiri safari hii kwa lengo la kazi yake ya da'wa. Hii ni tofauti kabisa na safari ya Isra wal Mi'raj.
Safari ya Isra wal Mi'raj ni safari ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa amejiandaa nayo. Ni safari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemuandalia, na ilikuwa ni surprise kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanyia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika safari ya Isra wal Mi'raj. Ilikuwa ni safari ya kimiujiza, ilikuwa ni safari ya taslia, kumliwaza mtume sallallahu alayhi wasallam na kumpumbaza baada ya kuwakosa vipenzi vyake, baada ya kukosa nguzo zake mbili kuu alizo akizitegemea katika dawa yake, Sayyidatuna Khadija na ammi yake Abu Talib. Lakini safari ya hijra ni safari ambayo Mtume sallama aliifanyia matayarisho. Ni safari ambayo Mtume sallama alikuwa amejipanga na matayarisho yake yalianza kwa miaka mingi, kwa sababu Mtume sallama alikuwa baada ya kupewa utume kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, na kupewa idhini ya kujihirisha, kutangaza dawa yake kwa watu wote, alikuwa akiwafuata watu katika mawasim za hija. Watu walikuwa wakienda katika ibada ya hija katika mji wa Maka wakati wa jahilia, kuanzia Mtume sallallahu alayhi hajazaliwa, ibada ya hija ilikuwa ipo na ilikuwa ikifanywa kwa njia ambazo kwamba wanaozijua wenyewe kijahilia jahilia, kama tawafu zao. Wakifika wakati wa tawafu wanavua nguo, kwa sababu wanasema hatuwezi kufanya tawafu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa nguo ambazo tumemuasi Mwenyezi Mungu na nguo kama hizo. Kwa hivyo walikuwa wakiheshimu Al-Kaaba, lakini heshima yao ikawapelekea kuvua nguo kiujahilia jahilia, hivyo hivyo wakizifanya ibada zao. Na moja katika ibada ya hija ambayo kwamba ni ibada ambayo kwamba walikuwa wakiendelea nayo. Baadhi ya vitu wakaviondosha vilokuwa ni mipangilio ya haji, ikiwepo as-Safa wal Marwa, kule kusai baina Safa wal Marwa. Mwenyezi Mungu ndio akasema inna as-Safa wal Marwata min sha'airillah. Baada ya kufaradhishwa hija, Mwenyezi Mungu akaweka kwamba sa'i baina Safa wal Marwa iwepo. Hii walikuwa majahilia, wakati wa jahilia wameiondosha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa katika mawasim za hija hizi, watu wakija katika mji wa Maka, wengine wakija kwa lengo la ibada hiyo, wengine wakija kwamba ni msimu wa biashara, kwa sababu Waarabu wanayo tabia ya misimu ya biashara, kwamba biashara mwezi fulani ni mahali fulani, watu wanakusanyika kwa wingi. Kwa hivyo wakifanya msimu wa biashara, wakienda katika mji ule, wengine wakienda kwa lengo la ibada. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafuata wale mahujaji waliokuja katika sehemu kutoka sehemu mbalimbali, akiwaelezea kuhusu Uislamu, na huku akiwataka wamnusuru, wakitaka kwamba aende kwao wampe nusra na waweze kumzuia kutokamana na maudhi ambayo kwamba ameyapata kutokamana na watu wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyafanya matayarisho ya hijra kwa namna hiyo, akizunguka vikundi vikundi vya watu viliokusanyika. Lakini wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam analifanya jambo hilo, nyuma yake alikuwa Abu Lahab, ammi yake, ndugu yake babake, amemfuata nyuma, anawaambia watu msimsikilize huyu, huyu ni mwandazimu, huyu ni muongo, huyu ni mtu ambaye kwamba ameacha dini za babu zake, huyu ni mtu, huku anamtukana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa miaka mingi analifanya jambo kama hili bila ya mafanikio. Lakini sio kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa hodari wa kufanya dawa, isipokuwa ni mafundisho kwetu, kama tunavyopata mafundisho kwa mitume wengine waliotangulia, akiwemo Saidina Nuh alayhi salam. Miaka mingapi alilingania kaumu zake? Kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 950 anafanya kazi ya dawa. Mwenyezi Mungu asema fama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini kumwamini Nabii Allah Nuh isipokuwa watu wachache. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam pia ni mafundisho kwetu sisi Waislamu, ambao kwamba hii kazi ya dawa ni wajibu wa kila Muislamu, kwamba usiwe wewe utafanya dawa siku mbili tatu, baadaye ukaona matunda hayapatikani, ukawa ni mwenye kuacha dawa, kuona kwamba mbona nafanya, mbona watu hawaniitikii, mbona watu Hawataki kuja katika hili ninalowaita, ukawa ni mwenye kuwata dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka kadha wa kadha anawalingania watu bila ya mafanikio. Mwaka wa 10 wa kupewa utume, mwaka wa 11 ndio bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya miaka 10, mwaka wa 11 katika msimu wa Hijja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na kipote cha Maansar, watu 6 katika Maansar akakutana nao njiani katika sehemu za Mina wanapokwenda kufanya jamarat, kutupa vijiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita, akawaambia, nyinyi ni watu gani, mmetoka wapi? Akawaambia, sisi ni Khazraji, tumetoka Madina, Yathrib wakati huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ikiwa mna nafasi naomba mukae nizungumze na nyinyi. Wale watu wakawa ni wenye kukaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaaridhia Uislamu, akawaaridhia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwaeleza kuhusu Uislamu na akawasomea aya kutokamana na Qur'an. Alipomaliza maneno yake, wale watu Makhazraji wa kutoka Madina, yale maneno yakaingia katika nyoyo zao, na kilichopelekea wao kuathirika na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake kiharaka ni kwamba habari zile walikuwa wameshazisikia kwa wenzao Mayahudi ambao kwamba tayari wako katika mji wa Madina. Mayahudi wa Madina tayari walikuwa wanamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kujua kwamba wao wanamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wakati mwingine husema mashehe zetu kwamba yule adui yako anapokupiga vita wewe usikasirike, pengine kule kukupiga vita kwake ndio anakutangaza, ndio anakupa kujulikana wakati wewe hujulikani. Tukiwa Hadhramut, nakumbuka siku moja Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Jufri katika muhadhara wake asema watu wamekuwa wanatoa vikaratasi inapokaribia wakati wa ziara Nabii Allah Hud alayhi salam, kuwazuia watu wasiende kwenye ziara, kwamba kule watu wanaenda kufanya shirki. Wao wanaona wanawazuia watu, kumbe watu wengine huwa wameghafilika kamwe kwamba ziara imekaribia. Vile vikaratasi vinapotoka ndio huwakumbusha, kumbe ziara imekaribia, iko tayari, basi ngoja tuanze kujitayarisha kwenda ziarani. Kwa hivyo Mayahudi walipokuwa katika mji wa Madina walikuwa wakimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakiwa katika maneno yao walikuwa wakiyasema, wanawaambia wale maansar, kuna mtume ambaye kwamba tunamtarajia sisi, wakati wake ndio umefika. Sisi mtume huyo atakapokuja sisi tutamwamini na tutakuwa na yeye na tutakuwa dhidi yenu, kwa sababu sisi tutakuwa wengi, tutakuja kuwapiga vita nyinyi watu wa Madina na mtakuwa chini yetu. Kwa sababu ilikuwa vita katika mji wa Madina viko namna nyingi sana. Aus na Khazraji wanapigana kwa muda mwingi sana, na kuna baadhi ya makabila yalifungamana na Aus na baadhi ya makabila yalifungamana na Khazraj. Kwa hivyo watu wa Madina wale waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia maneno yale wakajua kwamba huyu ndiye yule tulielezewa na Mayahudi kule. Sasa jamani, wakaanza kutizamana, mnasemaje? Tusichelewe, hii nafasi tumeipata, tuipatilize. Wakija wakisilimu Mayahudi kwanza, tutakuwa katika shida. Sisi tumwamini huyu na tuwe naye, na Mayahudi sisi tutakuwa juu yao, kwa sababu wao tayari wametuambia kwamba wale watakaokuwa pamoja na huyu mtume ndio watakaokuwa na ushindi katika ulimwengu. Kwa hiyo Mayahudi ndio walowaelekeza hawa kwamba muaminini Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa njia ambayo kwamba wao hawakuitegemea, kwa njia ambayo kwamba wao hawakuikusudia, lakini wao ndio waloelekeza wale maansari sita kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa ni wenye kusilimu hapo hapo na wakamwahidi Mtume sallallahu alaihi wa sallama kwamba mwakani insha Allah tutakuja kukutana tena na tutaenda kufikisha risala yako kwa watu wetu huko Madina, na tutakuja mwakani tukutane tena katika sehemu hizi hizi. Huu ni mwaka wa 11 Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume. Kabla ya mwaka huu, huko nyuma tukumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameadhibiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameudhiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa hisar katika Shi'b Abi Talib kwa muda wa miaka kadhaa.
Si muda wa miezi, muda wa miaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika kifungo, yeye na Bani Hashim wote wanakula majani ya miti, wanakula nyasi. Nusra ya Mwenyezi Mungu inaanza kuja pole pole. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa wale sita wakaondoka, wakarudi Madina. Tunatembea haraka haraka kidogo. Mwaka wa 12 wakaja watu 12 katika maansar, katika watu wa Madina ambao kwamba tayari wameshaslimu na wamekuja kwa ajili ya bai'a, kudhihirisha Uislamu wao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuchukua ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hawa 12, watano ni katika wale waliokuja mwaka jana. Mmoja katika wale hakuja katika mwaka huu wa 12, lakini wakaongezeka na wengine 7, wakawa ni wenye kufuatana na wenzao ili kuja kumkutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku zile zile za Mina, katika Aqaba ile, wakafanya bai'a. Bai'a inaitwa bai'atun nisa. Bai'atun nisa kwa sababu ndani yake ilikuwa hakuna masala ya kumbai Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu suala la jihad. Ilikuwa ni bai'a katika masala ya kwamba hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu, hawatoiba, hawatozini, watakuwa chini ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatomwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo lolote la maarufu atakaloamrisha. Kama bai'a hii ambayo kwamba ilifanyika wakati wa Hudaybiyah katika iliyoelezwa ndani ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu 12 waliokuja mwaka huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuatanisha Mus'ab bin Umair, mmoja katika maswahaba wake, ili aende Madina sasa, aende akafanye kazi ya da'wa. Mus'ab bin Umair akatumwa katika mji wa Madina kwenda kuwasomesha watu wa Madina wale walioingia katika Uislamu kuhusu Uislamu na kuwafundisha Qur'an na kuwafundisha namna ya kuswali, namna ya kutekeleza ibada zao kwa namna waliofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mus'ab bin Umair alikuwa ni kijana wa Kikureish ambaye amekulia katika maisha ya rafahia, maisha ya starehe. Nyumbani kwao kila kitu kipo. Inasemekana alikuwa akitembea katika barabara za Makka kabla ya kusilimu kwake, ilikuwa zile barabara zinashika harufu ya mafuta mazuri, perfume yake alokuwa anatumia. Lakini baada ya kuingia katika Uislamu, familia yake ikamtenga, akawa ni mtu dhalili, akawa ni mtu maskini. Lakini yote hayo hakuyajali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akawa ndiye wa kwanza kuamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam atoke Maka aende Madina kwa kazi ya da'wa. Wenyewe kule Madina wakimuita Muqri. Sayyidina Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu akiitwa Muqri katika mji wa Madina, yani msomeshaji. Ikawa yeye anawalingania watu katika Uislamu, na kikubwa kinachowavutia watu wa Madina kuingia katika Uislamu kwa da'wa ya Mus'ab bin Umair ni kusoma kwake Qur'an. Alikuwa akiwasomea aya katika Qur'an zikikita katika nyoyo zao pale pale mtu akiingia katika Uislamu. Ikawa kuna wengine waliposikia habari zake wanatoka na mafumo na mikuki yao kuja kummaliza. Wakifika mbele yake wanamkuta ni mtu mpole, ni mtu mtaratibu, anazungumza nao kwa uslubu uliokuwa mzuri, anawaambia basi hebu kaa unisikilize haya nitakayoyasema. Akikaa yule bwana anamsomea aya mbili tatu katika Qur'ani, pale pale yule bwana anakuwa ni mwenye kupiga shahada na mwenye kuingia katika Uislamu. Baada ya mwaka mmoja tu ikawa hakuna nyumba katika nyumba za Madina isipokuwa Uislamu tayari ushaingia.
Sallu ala Rasul.
Mus'ab bin Umair amefanya kazi ya da'wa katika mji wa Madina. Baada ya mwaka mmoja Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila nyumba katika nyumba za Madina Uislamu tayari ushaingia ndani yake. Mwaka uliofuata wa 13 katika musim wa Hija, Mus'ab bin Umair akawa ni mwenye kurudi Makka pamoja na watu 73 kwenda kumbai Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kwenda kumwalika rasmi Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake kwamba sasa njoni Madina. Kikundi cha watu 73 kikatoka na wakaahidiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wakutane naye sehemu zile zile za Mina katika akabati zile wakati wa usiku, kwa sababu lao jambo lao litagundulikana basi kutakuwa na matatizo baina yao na Makureish. Watu 73 wanaume na wanawake wawili. Wanawake alikuwa ni Nusaiba Ummu Ammara, na wa pili alikuwa ni Asma binti Amr Ummu Mani'. Hawa ni wanawake wawili ambao walifuatana na wanaume 73 kuenda Maka katika Bai'atul Aqaba Thania, bai'a ya Aqaba ya pili. Ilipofika wakati wa mau'id, akatoka wakati wa thuluthi ya kwanza ya usiku. Walisubiri kwa sababu ilikuwa sio hao watu 73 peke yao waliotoka Maka. Mbali na hao kulikuwa kuna mushirikina ambao kwamba hawajasilimu, lakini tusema wote walikuwa wanaenda hija. Kulikuwa na wenzao ambao kwamba hawajasilimu walifuatana nao. Kwa hivyo wakiwa katika hema lao kule Mina, ilipofika mauidi yao ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukutana nayo wakati wa thuluthi ya usiku, wale Waislamu wakawa wao wamejifanya wamelala, lakini hawakulala. Ikawa ni wenye kushopoka sasa mmoja mmoja, huku wakitambaa pole pole wakifuata njia za kujificha ficha kwenda pale mahali walioagana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakatoka pamoja na wale wanawake wawili, wakafika mpaka katika Aqaba ile kumsubiri mwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Mwalimu anapoahidiana na wanafunzi, wanafunzi watangulio. Wao ni wenye kutangulia wanafunzi, kisha aje mwalimu. Sio mwalimu amefika asubiri wanafunzi. Wakafika wakawa wako katika kumsubiri bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuja akiwa amefuatana na ammi yake Al-Abbas. Walipofika, Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu, wakati huo bado hajasilimu, lakini anayo ile damu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ana huruma na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na amelemea katika Uislamu japokuwa hajadhihirisha Uislamu wake. Akawa ni mwenye kuzungumza na wale vijana walokuja kutoka Maka, huku akiwaambia kwamba nyinyi mnamchukua huyu, mnachukua dhamana ya kumlinda, mnachukua dhamana ya kumuhami, mnachukua dhamana ya kumnusuru. Wakawa ni wenye kuchukua ahadi hiyo. Baada ya kuzungumza nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sisi tunakukaribisha kwetu, lakini isije ukaja Madina baada ya kwamba umepata nguvu ukawa ni mwenye kutuacha ukarudi kwenu Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hapana, alhayatu hayatukum wal mamatu mamatukum, uhai ni uhai wenu na kufa ni kufa kwenu. Mimi nitakuwa na nyinyi kuanzia hivi sasa mpaka kumaliza umri wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa ahadi ile, na wao wakachukua ahadi ya kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kama wanavyozinusuru nafsi zao, kama wanavyowanusuru watoto wao, kama wanavyozinusuru familia zao, ndivyo watakavyomnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla ya kumalizika bai'a hiyo, mmoja katika mashaitani alipita pale akaliona lile jambo na akawa ni mwenye kupiga ukelele.
Kuwalingania Makureshi, kuambia haya watu wa Madina hao wamekuja wanambai Mtume sallallahu alaihi wasallam aende kwao kisha aje wawapige vita nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaagiza akawaambia haya, kila mmoja arudi katika mahali pake alipokuwa. Tawanyikaneni haraka, bai'a ishafanyika, kila mmoja arudi katika sehemu yake. Wakawa ni wenye kutawanyika, kila mmoja akarudi katika hema lake pale alipokuwa. Lakini Makureshi ule ukee wa shetani ule wakawa wameusikia. Asubuhi wakaanza kuamka na kuulizana, jana kumefanyika hivi na hivi. Wakafika mpaka katika lile hema la wale watu wa Madina na kuanza kuwauliza, nyinyi jana mumeenda mahali fulani, mumekutana na mtume, mumembai kwamba muende mumchukue kisha baadaye muje mtupige vita. Hatutaki vita na nyinyi, hatutaki ugomvi na nyinyi, tahadharini msifanye mambo hayo. Wale Waislamu wakabaki kuangiliana, kila mmoja anamwangalia mwenzake, hizi habari zimetokaje hizi? Wale mushirikina wale wenzao ndio waliotetea. Wasema bwana halikuwa jambo hilo kabisa, kwa sababu wao walikuwa wamelala pale, wenzao wametoka wamerudi, wao hawana habari. Kwa hiyo wakamwambia bwana hilo jambo halikuwa kabisa, hayo maneno ni masingizio, sisi tumelala hapa, hakuna aliondoka hapa mpaka hii sasa asubuhi. Jamaa akasema alhamdulillah, tushaokoka. Wakazifuatilia, lakini zile habari bado Makureshi hawakukata tamaa. Baadaye wakajua kwamba kweli bai'a ilifanyika, lakini wakati wamejua tayari hija ishamalizika, wale mansari washashika njia washaenda zao. Kwa haraka haraka wakamshika Saad bin Muadh na mwingine katika wale walokuwa pamoja nao. Yule mmoja akawa ni mwenye kuwashopoka Saad bin Muadh, wakaja naye mpaka Maka, wakawa ni mwenye kumwadhibu, wakampiga. Lakini Saad bin Muadh alikuwa na wenye kumuhami vile vile katika mji wa Maka. Zamani walikuwa kila mmoja ana mtu ambaye kwamba anakuwa chini yake. Ukifika mahali fulani wewe ni mtu wa fulani, kwa hivyo linalotokea lolote yeye ndiye anayekuprevent, ndiye anayekulinda. Kwa hivyo na huyu naye ana watu wake walikuwa wakipita Madina wakati wa misafara yao ya kwenda Sham, yeye ndiye alikuwa akiwahami wakishukia kwake, akiwakirimu, wakitaka kudhulumiwa yeye ndiye anayewazuia watu wasiwadhulumu. Kwa hivyo akawaita Mut'im bin Adi na mmoja katika Makureish, akawapigia ukelele, wakaja wakamtetea, wakamuepusha na wale jamaa, akamwambia basi sasa shika njia uende zako. Akawa ni mwenye kuondoka, akawa ni mwenye kurudi zake Madina. Hapa bai'a ishafanyika na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaahidiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akawaita masahaba wake na kuwapa ruhusa au na kuwapa amri ya kugura, kila mmoja afanye maarifa au ni mwenye kugura kuelekea Madina, kwa kuwa ni nyumba ambao kwamba ni mji ambao kwamba wameupata kuwa ni mji wa amani, mji ambao kwamba wataanza katika mji kama huu kujenga dola yao ya Kiislamu. Hii ikawa ndio mwanzo wa hijra. Na ndio maana hijra inakumbukwa katika mwezi wa Muharram. Kwa nini tukaelezea hijra na hijra ikawa inaelezewa sana katika mwezi wa Muharram? Kifika Muharram watu ndo wanazungumzia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifanyika katika mwezi wa Rabiul Awwal. Mtume aligura katika mwezi wa mfungo 6, kwa sababu Muharram ndio ilipoanza hijra ya baadhi ya masahaba. Pia vile vile ndio mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kujiandaa na hijra yake pia, kwa sababu walimaliza makubaliano na maansari wale watu wa Madina waliokuja katika bai'a ile katika mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Muharram ikawa sasa ni maandalizi ya hijra yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku baadhi ya masahaba wanamtangulia kugura. Wengi katika masahaba au takriban wote walihama kwa kujificha ficha, waligura kwa kujificha ficha. Na kugura huku kwa kujificha ficha kuna mazingatio ndani yake. Miongoni mwa mazingatio ambayo kwamba tunayapata ndani yake ni kwamba hiyo hijra yenyewe ilikuwa ni mtu kugura yeye na baadhi ya vitu vyake vyepesi vyepesi, sio kugura kikamili kama wewe unavogura Kutoka nyumba ukaenda nyumba nyingine ukachukua furniture zako, ukachukua vyombo vyako vya jikoni. Haikuwa hivyo. Ilikuwa ni kugura na baadhi ya vitu ambavyo kwamba ni vyepesi, kwa sababu we mwenyewe unagura kwa kujificha. Hiyo mizigo utakuwa na nafasi gani ya kuweza kuibeba? Kwa hivyo maswahaba kugura ni wametoka kutokamana na hali fulani ya maudhi, lakini wameingia katika jihadi nyingine. Wametoka katika jihad ya kusubiri, japokuwa jihadi ya upanga wakati huo bado, lakini jihadi ilikuwepo kuanzia Uislamu ulipokuja, tayari jihadi imeanza. Na hiyo ndiyo jihadi kubwa ya kusubiri. Mtu anakupiga wewe unavumilia. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wakatoka katika hali hiyo, sasa wakaingia katika shida nyingine, shida ya kuacha mji wao, kuacha nyumba zao, kuacha mali yao, kuacha kila kilicho chao, wahame na dini yao, waende katika mji wa Madina, mji wa kigeni, mji ambao kwamba hawajui wataanza vipi maisha. Hakuna kule aliyewaahidi kwamba ukija huku bwana nitakupa kazi ufanye. Hakuna aliyemwahidi kwamba ukija huku nitakupa kiasi fulani cha pesa uanzie maisha. Wakawa ni wenye kugura katika hali hiyo, isipokuwa Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Yeye ndiye aliyegura waziwazi bila kujificha. Ilipofika siku yake ya kugura, alitoka akaenda mpaka Al-Kaaba, akawalingania Makureishi, akamwambia mimi ninagura kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naenda Madina. Yoyote yule ambaye atataka kumwacha mke wake akiwa mjane, anataka kumwacha mwanawe akiwa yatima, basi hebu ajaribu tu kunifuata. Saidina Umar anawaelezea habari hizo, lakini hakuna aliyemfuata yoyote kwa sababu ya ushujaa aliokuwa nao Saidina Umar, ukali aliokuwa nao Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akawa ni mwenye kugura kwa namna hiyo. Saidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, imefika wakati wake wa kugura. Saidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu imefika wakati wake wa kugura baada ya hijra aliyogura kwenda Habasha. Akifika njiani akarudishwa, akaambiwa bwana wewe bwana si mtu wa kutolewa wewe bwana, rudi. Akarudi Maka katika riaya ya mmoja katika watu wa Maka, lakini kwa masharti asitangaze Uislamu, asisome Qur'ani jahran, afanye ibada zake kwa siri. Akakubali Saidina Abu Bakar baada ya siku mbili tatu, lakini likamshinda, akasema kwa nini nifanywe mnyonge? Akajitokeza kuanza kujihirisha Uislamu wake. Yule jamaa akanyanyua mkono wake, jiwari yake akamtoa katika jiwari yake, akamwambia sasa utakapofanywa shauri yako. Saidina Abu Bakar akamwambia natoka katika jiwari yako naingia katika jiwari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina haja ya jiwari yako, chukua mwenyewe jiwari yako. Saidina Abu Bakar akawa naye anajitayarisha kuhama kwenda Madina, akaenda kumwaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza. Akamwambia Abu Bakar, subiri, mimi natarajia kwamba Mwenyezi Mungu vile vile ataniruhusu na atanipa idhini nigure niende Madina, kwa hivyo subiri, huenda tukawa pamoja. Saidina Abu Bakar akafurahi sana, akamwambia Rasulullah, kweli unalitarajia jambo hilo? Basi ikiwa ni hivyo nitasubiri. Akaanza Saidina Abu Bakar naye kwa upande wake kujitayarisha hijra ya watu wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika matayarisho yake, na yeye tayari alikuwa ameshajitayarisha kufanya hijra peke yake. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia vile, Saidina Abu Bakar sasa aanza kujitayarisha hijra yake na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa na ngamia wake wazuri wawili, akaanza kuwalisha vizuri, huyu ni kipando changu na huyu ni kipando cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambao tutahamia juu ya vipando kama hivi. Makureishi wakiangalia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoondoka, masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wanavotoka katika mji wa Maka, Na kila wakipeleka macho wanaona Waislamu wanapungua katika mji wa Maka, hawa wanaenda Madina hawa. Sasa jamani, hatari iliyotukabili ni huyu Muhammad nayo sallallahu alaihi wasallam. Hatari iliyotukabili ni huyu naye akishagura akienda kule, basi sisi tujitayarishe kupambana, kwa sababu kule ataenda kujiunda na atarudi aje atupige vita na hatutoweza kupambana naye. Sasa kabla hajatoka tufanye nini? Hapo ndio ikaitishwa mitingi katika Darun Nadwa. Wakiwa katika Darun Nadwa, Makureishi wakaitana watu wazima wenye rai nzuri, lipi la kufanya? Kila mmoja akatoa rai yake kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Tumfunge mpaka afe kwa njaa, asipewe chakula. Hiyo si rai. Iblisi yupo hapo. Kama inavyofahamika kisa chenyewe, tunajaribu kuchunga wakati tuweze kufikia angalau pazuri ikiwa hatutoweza kumaliza. Atolewe katika mji, akienda huko basi ndo atafanya kazi nzuri zaidi. Fungwe katika farasi, apelekwe jangwani, amalizike. Kila mmoja akawa anatoa rai yake. Mwisho Abu Jahal akatoa rai kwamba huyu ni kutolewa vijana katika kila kabila, kijana mmoja mwenye nguvu za kisawasawa, wapewe panga, panga zenyewe zitiwe sumu, wamsubiri katika mlango wake, akitoka alfajiri wammalize, wampige pigo la mtu mmoja, na Bani Hashim hawatoweza kulipa kisasi cha mtu wao kwa makabila yote, hawatoweza kupambana na makabila yote wakati wao ni kabila moja. Neema rai. Ibilisi awaambia rai ndiyo hiyo hiyo, hakuna rai nyingine. Vijana wale wakatayarishwa, huku wao wanapanga mipango yao. Jibril amwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia Mwenyezi Mungu akwambia leo usilale katika nyumba yako. Amri imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, leo usilale nyumbani kwako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka wakati huo huo, wakati wa mchana, jua kali, akamwendea Saidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia kabla sijakwambia lolote, kwanza mtoe kila alokuwa nyumbani, sitaka tuweko mimi na wewe, tutaka tuzungumze siri. Saidina Abu Bakar akashtuka kwanza, ya Rasulullah, jambo gani lilokuleta saa hizi? Si kawaida yako kuja kwangu saa hizi mchana, jua kali, mji wa Maka, walokwenda kule wanajua siku za jua kali kunakuwa vipi. Mtoe kila alokuwa nyumbani, kisha baadaye nikueleze. Akamwambia walioko nyumbani ni mke wako Aisha. Wakati huo Mtume sallallahu alayhi wasallam ashafunga akdi na Aisha radhiallahu ta'ala anha. Alokuwa nyumbani ni Asma, ni shemeji yako. Hawa ndio watu waliokuwa nyumbani, hakuna mtu wa ziada. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nimepewa amri ya hijra katika usiku wa leo. Saidina Abu Bakar akamwambia, as-suhba ya Rasulullah, tutakuwa pamoja na wewe? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, naam, as-suhba, tutakuwa pamoja. Saidina Aisha asema, sijamuona mtu kulia kwa furaha. Mwanzo wangu kumuona mtu kulia, machozi ya furaha yanamtoka, nilipomuona babangu alipoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba atakuwa na yeye katika hijra. Akajitayarisha Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumbani, akamwacha Saidina Ali, akamwacha juu ya kitanda chake ajifinike nguo yake. Na Saidina Ali asema yeye hakuna usiku ambao kwamba alipata usingizi mzuri kuliko siku aliyolala katika kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye nyumba yake wakati huo imeringizwa na maadui, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia lala wala usiogope. Saidina Ali naye akalala na hakuwa na hofu, kwa sababu amepewa amani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi awe na hofu wakati Mtume ashampa amani, amwambia usiogope, lala, jifinike shuka yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka, vijana wako nje wote wameanza kusinzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga akausomea surati Yasin mpaka katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Akapuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mchanga ule, kisha akawa ni mwenye kuwatia katika vichwa vyao, kila mmoja kidogo kidogo. Wanasema watu wa sira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaifanya kazi hiyo, kulikuwa na mmoja ima Abu Jahal au Abu Lahab, alikuwa kwa mbali kule anaangalia ile sinema. Watu wanawekwa mchanga katika vichwa vyao na wao wanatoa koromo, wamelala, wanakoroma. Kwa mchanga Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka, akampitia Saidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, akatoka na Saidina Abu Bakar kuelekea katika Gharu Thawr. Walipokuwa njiani na Saidina Abu Bakar wakielekea Gharu Thawr, alitokea mmoja katika maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jamaa wana hamu usiku ule hawakulala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia fulani yule anakuja, atakuona wewe lakini mimi hatoniona. Akikuuliza utajipanga jinsi ya kumjibu. Kapita yule bwana amuona Saidina Abubakar, Mtume hamuoni, Mwenyezi Mungu amempofua macho yake. Amuuliza Abubakar, yuko wapi rafiki yako? Anamwambia mtafute. Niuliza mimi uko wapi? Mtafute. Endelea kumtafuta. Kapotoka Mtume sallallahu alayhi wasallam na Saidina Abubakar wakafika katika Gharu Thawr kabla ya alfajiri. Gharu Thawr kwa wale ambao kwamba wamefika na kuitembelea ni jabali ambalo ni kubwa, jabali ambalo kwamba liko katika mazingira ya hatari, jabali ambalo kwamba liko katika mazingira ya shida kulipanda, si jabali ambalo kwamba linapandika kirahisi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam akalipanda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Saidina Abubakar akawa ni mwenye kulipanda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam jabali kama hili mpaka kufika juu kwenye ghar. Pia vile vile Abdullah bin Abi Bakar, kijana wa Saidina Abubakar, naye alilipanda kila siku kwa muda wa siku tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika pango hili analipanda jabali kama hili kwa ajili ya kuenda kuwafikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zinazoenezwa katika mji wa Maka na mipango iliyokuwepo. Si yeye peke yake, Amir bin Fuhair naye pia vile vile alikuwa akilipanda jabali kama hilo kwenda kuwapeleka mbuzi wa Saidina Abubakar kule kwenye pango ili Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abubakar waweze kukamua kupata maziwa ambao kwamba iwe ni chakula chao. Na mwanamke Sayyidatuna Asma binti Abi Bakar. Haya yote ni matayarisho ya Saidina Abubakar katika hijra. Hii yote ni kazi ya Saidina Abubakar. Mtoto wake Abdullah, mtoto binti yake Asma, mfanyakazi wake Amir, hawa wote walipewa kazi hizi na Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu, wakati mwenyewe yuko pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla ya kuingia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika pango, amwambia subiri kwanza niingie mimi, kama kuna mnyama mbaya kwanza huko anipate mimi ya Rasulullah. Mimi nikifa mimi amekufa Abubakar hakuna neno, lakini ukifa wewe amekufa Rasulullah. Kisha leo mtu arudi aanze kumtukana, aanze kumtaya, aanze kumshambulia sahaba huyu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alijitolea kwa nafsi yake na mali yake. Alitoka nyumbani kwake, hakuwaachia watoto wake chochote, mpaka Abi Quhafa babake Saidina Abubakar anakuja nyumbani amwambia baba yenu ametoka na rafiki yake amewaachia nyinyi. Jamaa wamtayarishia mchanga, wanamwambia shika. Alikuwa ni kipofu, anaona hii ni mali yote ametuachia baba yetu. Kumwambia basi kama amewaachia mwache ende. Lakini hakika ni kwamba hakuacha kitu, alitoka na zote kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Maka jamaa, research imeanza kwa muda wa siku tatu, kunafanywa msako wa nguvu na njia zote za Maka zimefungwa, zimewekwa ulinzi mkali, asitoke kwa njia yoyote ikiwa yuko ndani ya mji wa Maka. Gharu Thauri lenyewe liko upande wa Janub, Upande wa south ya Maka, na wakati Madina iko upande wa shimali. Mtume sallallahu alayhi wasallam safari yake ilianza kinyume, na hii yote ni katika kuwapoteza wale Makureish, kwa sababu alijua hawa wakijua kwamba nimetoka, wengi watakuwa wananitafuta upande wa Madina, wa kuelekea Madina, njia za Madina, kwa sababu anajua watu wangu wanahamia Madina. Kwa hivyo kujificha kwa muda wa siku tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda kujificha katika Gharu Thawri ambayo iko katika upande wa nyuma, ni upande wa kinyume, sio upande wa Madina. Kwa muda wa siku tatu wakawa wanamtafuta, Mwenyezi Mungu akaleta ulinzi wake, ankabut na njiwa kumhifadhi mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walifika jamaa mpaka pangoni. Sayyidina Abubakar asema lao mmoja wao angeangalia nyayo zake basi angetuona. Huko amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, jamaa wamekuja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la takhafu wala tahzan inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, usiogope. Jamaa wamefika karibu na pango, wakiangalia wanaona ankabuti yule. Wala msipate tabu, yule ankabuti yuko pale kabla Muhammad hajazaliwa, twendeni zetuni, hawezi kabisa kuingia hapa. Jamaa wakashika njia wakaenda zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya siku tatu, Abdullah bin Uraiqit ambaye ni mushrik wakati huo hajaslimu, lakini walikuwa wamemwamini naye alikuwa ni mwaminifu, akaja na vile vipando viwili vya Saidina Abubakar kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abubakar wapande, ianze sasa safari ya hijra. Tunataka kuanza hijra na muda naona tunaambiwa umeisha, sijui sasa tuingie katika hijra au Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kisha wakati mtatuzimia mic basi itakuwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akatoka na Saidina Abubakar baada ya siku tatu, ikiwa ni siku ya Jumatatu, usiku wa kuamkia Jumatatu. Walitoka Madina, Maka, nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka usiku wa Ijumaa, Alhamisi kuamkia Ijumaa, akalala pangoni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Usiku wa kuamkia Jumatatu ikaanza safari ya kuelekea Madina. Ikawa safari ni kuelekea huko huko kwanza Shimal, kwa sababu Abdullah bin Uraiqit alipewa kazi ya kuwaongoza na kuwapitisha njia isiyokuwa ya kawaida, sio ile njia ambayo kwamba imezoeleka na watu wote ya kwenda Madina, ipitishwe njia ambayo kwamba hawapiti watu isipokuwa nadiran. Kwa hivyo ikaanza safari kwa upande wa Shimal, kisha baadaye wakaelekea upande wa baharini, ikaenda Shimal. Madina iko Janub, wakaemeza Shimal kwanza kule kule kutoka kwenye pango wakasukuma mbele zaidi, kisha baadaye wakaelekea upande wa gharb, upande wa machweo ya jua, wakafika mpaka karibu na pwani. Baadaye wakaenda mpaka karibu na Bahr al-Ahmar kuelekea upande wa Janub, kisha baadaye sasa ndio wakaelekea Madina. Huo ndio mzunguko wa Mtume swalla sallam alivyozunguka. Safari yenyewe ikachukua muda wa wiki nzima mpaka kufika Mtume swalla sallam Quba. Na njiani yaliyopitika mengi tutayawacha kwa ajili ya kutunga wakati. Lakini katika safari hiyo alikuwa Mtume swalla sallam akifuatana na Saidina Abubakar, pia vile vile Abdullah bin Uraiqit kama kiongozi wao katika kuwaonyesha zile njia na kuwafikisha salama. Pia vile vile walikuwa na nani? Walikuwa na Amir bin Fuhaira ambaye yeye alikuwa ni mtumishi wa Saidina Abubakar, alimchukua kusudi ikiwa Mtume swalla sallam atahitaji khidma yoyote aweko mwenye kumtumikia. Huku Makureish wameshamtafuta sana Mtume swalla sallam, hawakumuona, wakachangaza sasa kwamba atakayemleta hai au maiti atapewa dia ngamia 100. Ukimleta Abubakar pamoja na Mtume swalla sallama utapewa dia ya watu wawili, ngamia 200. Uwalete hai au ulete vichwa vyao wakiwa ni maiti, yote sawa, si lazima kutuletea hai. Jamaa wakaanza kuwatafuta Kuendelea kutafuta bila mafanikio. Muda akiwa Suraka amekaa na baadhi ya jamaa zake katika mazungumzo yao, mara alikuja mmoja katika watu ambao kwamba wametoka sehemu za baharini baharini huko. Alipokuja akawaambia, jamani, kama nimeona watu sehemu kadha wa kadha, akaanza kuzitaja zile sehemu. Suraka kwa ujanja wake akajua kwamba hao ndio wanaokusudiwa. Akamwambia, wewe fulani na fulani ndio wale uliowaona. Mimi najua wameondoka hapa Maka, wameenda kutafuta ngamia wao, wamepotea. Wewe wasema ni Muhammad, Muhammad na Abubakar utawaona wewe? Sio kabisa hao. Jamaa kusikia maneno yale ya Suraka, basi wakaishiwa nguvu pale pale, wote wakakaa. Lakini Suraka ashajua kwamba hao ndio, hataki yoyote aende, atakaende yeye. Wale ngamia mia siwapate mtu yoyote, awapate yeye. Suraka akakaa kwa muda kidogo kuwapumbaza jamaa ili wasione kwa nini ameondoka. Baada ya dakika 2 3, kupita dakika 5 hivi, Suraka akashopoka akaondoka. Alipoondoka akasema kwamba mimi nikienda nyumbani direct kuchukua farasi wangu nitajulikana naenda huko. Akaenda nyumbani akamwagiza mtumishi wake akamwambia, toka na farasi, nenda naye kamfunge sehemu fulani, kisha baadaye mimi nitamfuata, nitamchukua, nitaenda safari yangu. Hizi zote ni njama Suraka anazifanya, atakangamia mia asiwapate mtu. Katoka Suraka akaenda kapanda, akawafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abubakar, na kweli akawakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abubakar. Alipowakaribia ngamia ule farasi wake akampiga na chini. Ah, mbona mambo haya ni hivi? Akatoa zile azlamu zake akaanza kupiga ramli yake pale, akaambiwa huko unakokwenda kuna shari, usiende. Lakini akasema hapana, ujinga huu, chana nayo, wacha ngamia mia wale ni wakosa hivi hivi, wacha niwafuate. Akawafuata mpaka kuwakaribia. Saidina Abubakar anababaika, anazunguka nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hababaiki wala hashtuki, yeye yuko na qiraa chake, anasoma Qur'ani yake, anamuomba Mola wake, huku aendelea na safari yake. Hata kugauka Mtume sallallahu alaihi wasallam hakugeuka. Ya Rasulullah, tumepatwa sisi, nyuma huku kuna mtu anakuja. Akamwambia inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Akaendelea Suraka kuwafuata, mara amuona farasi wake yule ameanza kudidimia. Farasi kuanza kudidimia, akaomba nusra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwamba yeye hatowafuata tena wala hatokuwa na ubaya na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa amani na akaenda mpaka karibu na wao, akazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallama, akatoa baadhi ya vizawadi kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuokoa, kwa dua aliyomuombea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hatuna haja ya zawadi, sisi tunataka kwako kitu kimoja tu, kila unayemkuta huko nyuma uturudishie, utuzuilie watu wasitufuate. Suraka akamwambia hilo umelipata. Akaandikiwa mkataba wake na yeye akageuka. Akawa mwanzo wa siku alikuwa anamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kummaliza, mwisho wa siku akawa yeye amegeuka, amekuwa ni himaya, ni ngao ya kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila anayekutana naye amwambia huko bwana kote nimeshatafuta hakuna mtu, rudini mwendezeni huko kote nishamaliza mimi huko, wala msijisumbue. Basi anapoambiwa hivi na Suraka, kila mmoja anarudi. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuendelea na safari yake. Wakampitia Ummu Ma'bad, na habari za Ummu Ma'bad ni kubwa, habari za Ummu Ma'bad ni nzuri. Kufika pale kwa Ummu Ma'bad, akanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye kibuzi kilichokuwa kimekonda. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupiga bismillah na kuanza kumkamua kwa idhini ya Ummu Ma'bad mwenyewe, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kunywa na msafara wote ule wenye kunywa. Kisha baadaye na maziwa mengine akapewa Ummu Ma'bad na mengine akapewa amwekee mumewe ambaye kwamba alikuwa hayuko. Ikaendelea safari. Baada ya wiki Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika Quba. Alipofika Quba akaujenga msikiti wa Quba, msikiti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu katika Qur'ani, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Msikiti wa Quba, Quba iko kidogo nje ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika hapo na akakaa Quba. Baadhi ya ulama wanasema kwa muda wa siku 4 akawa katika Quba.
Katika nyumba ya mmoja katika waumini akiitwa Kulthum. Kwa muda wa siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Quba, na Waislamu wa Quba wakafurahi na Mtume sallallahu alaihi wa sallama. Huku Madina tayari habari zipo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallama anakuja. Watu wa Madina wako katika hamu ya kumsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wale walomuona wameshamuona 73, lakini sisi wengine hatujamuona. Yuko vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kila mmoja ana hamu kumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila mmoja ana hamu ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka Quba alfajiri ya Ijumaa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, alfajiri ya Ijumaa akawa ni mwenye kuondoka Quba akiwa anaelekea sasa Madina mjini. Ikamfikia wakati wa Ijumaa akawa katika diyar Bani Salim bin Auf, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuswali Ijumaa katika sehemu kama hizo. Baadaye akawa ni mwenye kuendelea na safari yake kuingia Madina. Kule Madina jamaa kila siku asubuhi mapema jamaa hutoka wakienda nje ya mji wa Madina katika ile njia ya Maka kwa ajili ya kumsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam atatokea lini tupate kumpokea. Kwa muda wa siku kadhaa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Quba, wao wanaenda pale wanamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikifika mchana jua limekuwa kali, jamaa wanarudishwa nyumbani na jua. Na siku ya pili hivyo hivyo wanatoka tena mpaka siku hiyo ya Ijumaa. Kama tulivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali Ijumaa njiani. Baada ya Ijumaa akaendelea na safari yake kuingia Madina. Mmoja katika Mayahudi waliokuwa katika mji wa Madina ndiye aliyemuona mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatangazia watu wa Madina, babu yenu yule, mtu wenu huyu ambaye kwamba mlikuwa mnamsubiri ndio huyu ametokea. Basi hapo hapo wakatoka watu wa Madina na mikuki na mafumo na mapanga kwa ajili ya kumlaki Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, huku wengine wakitoka na madufu na matari wakiimba tala albadru alaina min thaniyati alwada'i wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da'i ayuha almab'uth fina ji'ta bil amri almuta'i ji'ta bil islami dina ba'da dini alinqita'i. Akaingia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina, na kila mmoja anamshika ngamia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, shukia kwangu, nyumba yangu nyumba ya nafasi, nyumba yangu ina maandalizi kamili ya Rasulullah. Kila mmoja anamwambia hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, muacheni huyu ngamia, fa innaha ma'mura, ameshapewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aende wapi. Pale atakapokwenda ngamia ndipo nitakapofikia mimi. Ngamia yule akawa ni mwenye kwenda, kazunguka katika mji wa Madina, na watu wakiwa nyuma ya ngamia kama ule, huku wanasubiri sijui bahati hii itaenda kwa nani. Mwisho ngamia akawa ni mwenye kupiga magoti katika kiwanja kilichokuwa mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, ambaye ni mmoja katika jamaa za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa upande wa babu yake Abdul Muttalib, kwani wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama pofika ngamia mahali kama pale, akawa Abu Ayyub al-Ansari ni mwenye kuchukua mizigo ile kuitia nyumbani kwake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuingia katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari akafurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikia kwake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi vile vile kufikia katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari kwa kuwa ni nyumba ya jamaa yake. Na hapa tunapata mafunzo kwamba unapotoka safari ukienda mahali ikiwa huna nyumba yako, basi fikia kwa nyumba ya jamaa yako. Hiyo huwa ni ihtiram, ni heshima umempa yule jamaa yako, huwa ni takrima umemkirimu yule jamaa yako. Akiwa atasikia kwamba wewe umeshukia kwa watu wengine, halitomfurahisha. Kwa hiyo Mtume sallama akawa nimeshukia kwa nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari nyumba yake ilikuwa ni juu na chini. Akamwandalia Mtume sallama juu. Mtume sallama akamwambia, mimi nitapenda nibakie chini kwa sababu kuna watu ambao kwamba ni watu wazima, hawawezi kupanda juu, watakuja kutaka kuniona, itakuwa ni shida kwao. Kwa hiyo nitapenda nibakie chini.
Na wewe kaa juu, wewe na Ummu Ayyub. Kwa kuwa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kubaki juu, lakini hawana raha. Vipi sisi tutakuwa juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aweko chini yetu? Ihtiram, heshima yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakijua kwamba kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kule chini kiko upande fulani, basi upande ule walikuwa hawasogei kabisa, wanakaa upande kando kabisa. Wasema hatutaki miguu yetu iwe juu ya kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya siku mbili tatu likatokea tukio kule juu. Jamaa chungu chao kile walikuwa wakiwekea maji kikaja kikavunjika, maji yakamwagika. Hawana kitambaa isipokuwa ni hicho kitambaa kimoja. Wakawa ni wenye kukitoa kitambaa kama kile kupangusa maji yasije maji yakawa ni wenye kuteremka chini na kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Abu Ayyub akamwambia, ya Rasulullah, jana tumepata shida, maji yamemwagika, wewe uko chini, imekuwa sisi ni kwenye kutoa nguo, hatuna nguo zingine. Kwa hivyo ya Rasulullah, sasa siku zishapita, wenye kukuona washakuona, panda juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo akakubali kupanda juu. Kapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam juu na wao akabaki chini. Kila siku wanapika chakula wanampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipelekewa chakula akawa anakula. Kinachorudi katika chakula, Abu Ayyub na Ummu Ayyub wanafuata vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vimekula hapa, na wao wanakula kufuata athari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutafuta baraka ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku hiyo wakapika chakula wakaweka ndani yake thaum, kitunguu thaumu. Kapelekwa chakula, kimerudi chakula kiko vile vile. Abu Ayyub akashtuka, ya Rasulullah, chakula chetu leo hukula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi ni mtu nazungumza na malaika, na hii miti kama hii ina harufu mbaya, kwa hivyo siwezi kula mimi chakula kikiweka vitu kama hivi, ama nyinyi kuleni, hamjakatazwa. Hii ni hususi yangu mimi kwamba mimi siwezi kula kwa sababu mimi Jibril mara kwa mara ananijia na wahi na ninazungumza na malaika. Lakini Abu Ayyub kwa kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula kile hakukipenda kwa sababu ya thaum, thaumu ikawa nyumbani kwao haingii tena kuanzia siku ile, marufuku thaumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapendi thaumu, thaumu isikanyage tena hapa nyumbani. Akakaa siku za kukaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo la kwanza alilolifanya ikawa ni kujenga msikiti Madina, Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika kile kiwanja ambao kwamba alofikia yule ngamia. Kiwanja kile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokiulizia akaambiwa kiwanja kile ni cha mayatima wawili ambao kwamba walikuwa wakilelewa na As'ad bin Zurara. Kwa hivyo kiwanja hiki ni cha mayatima, mayatima kama wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakitaka kiwanja kama kile, akamwambia ya Rasulullah, madamu unakitaka wewe kiwanja hichi kitukue, tumekitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataa, akawa ni mwenye kukichukua kwa thamani, na akawaambia siwezi kuchukua bila ya kutoa pesa. Akatoa asharat dananir, akawa ni mwenye kukinunua kiwanja kama kile. Kwa nini? Kwa sababu ni mali ya mayatima. Hapa tunapata mazingatio namna gani mtu anavyotakiwa awe na ihtiyat katika mali ya mayatima. Sio mali ya mayatima yamekuja basi wewe unachukua tu. Wengine waweka mayatima wamefanya ndio kitega uchumi chao. Kule kuwa na yatima ndani ya nyumba yake ndio kitega uchumi chake, anazunguka na fomu za mayatima, anawaombea mayatima, yeye kula kwake anapata kwa njia ya mayatima. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataa kukichukua bure kiwanja cha mayatima. Na wakati baadhi ya watu wa tarehe wanasema kiwanja kile asili yake ni kiwanja kilichotolewa na Tubba. Tubba ni mmoja katika wafalme walokuwa katika mji wa Yaman. Huyu alifika sehemu za Madina na akaelezwa na wale Mayahudi waliokuwa sehemu kama ile kwamba hapa ni ardhi ambayo kwamba inategemewa mtume wa akhiri zaman atakuja kuguria mahali kama hapa. Akawa ni mwenye kuacha mji wake akakaa pale Tubba kwa ajili ya kumsubiri mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka nyuma mingi sana kabla hata kutumilizwa Nabii Allah Isa, anamsubiri mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu kama ile.
Akanunua kiwanja kama kile akamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kupita miaka kiwanja kile kikaingia katika milki ya mayatima na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akakinunua. Lakini ni kwamba ile nia hapa, mazingatio ni kwenye nia ya Tubba kwamba kiwanja hiki ni cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikarudi kiwanja kile mwisho kikawa katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mazingatio ni mengi. Vipi Abu Ayyub al-Ansari alipokuwa na hamu ya kutabaruku na chakula cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa na hamu ya kutabaruku na athari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na masahaba wote walikuwa wakati wote wao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponyoa walizipigania. Khalid bin al-Walid, naelezwa katika tarehe, alipokuwa katika vita kofia yake ikaanguka, kofia ya vita, akaacha kupigana, anaitafuta kofia, na jeshi zima likashughulika kuitafuta kofia. Ilipopatikana kofia, jamaa wanaitizama kofia imechakaa, kofia imechoka, ina miaka sijui mingapi. Ya amir, e amiri jeshi, umeacha vita, umetushughulisha sote kutafuta kofia, kofia yenyewe ni hii. Awambia, ilikuwa sitafuti kofia, ilikuwa natafuta kilichoko ndani ya kofia. Amuru ala diyar diyara Laila uqabbilu dhal jidar wa dhal jidar wama hubbu diyar sakanna qalbi walakinna hubbi liman sakana diyar. Ilikuwa sitafuti kofia, ilikuwa natafuta kilichoko ndani ya kofia. Kofia hii ina nywele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sikuivaa katika vita vyote nilivyopigana isipokuwa ninapata nusra. Kwa hivyo itikadi ya Saidina Khalid bin al-Walid, sababu ya nusra yake ni nywele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba iko ndani ya kofia yake. Sasa wenye kusema waseme Khalid bin al-Walid ni mushriki, yeye ndiye Muislamu, kwa kuwa kofia ndiyo nusra yake anaipata kupitia kofia yenye unywele wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Juba la Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa walilieka masahaba miaka kadha wa kadha, wakasema kwamba juba lile ilikuwa mtu akiwa mgonjwa wanaenda wanalifua, sio kwa sabuni, wanalimwagilia maji, baadaye wanalikamua yale maji ya juba la Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapewa mgonjwa, anakunywa na anapona. Hivi ndivyo masahaba walivyomfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio masahaba walivyomuheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo masahaba walivyomuenzi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vipi sisi? Mtume huyu katika nyoyo zetu yuko vipi? Wengine watuambia tumeamrishwa kumfuata, nyinyi mwatuambia tumpende, tumsifu. Sifa tunazomsifu ni njia ya kuingiza mahaba katika nyoyo zetu, kwa sababu hatukumuona sisi. Mtu ambaye kwamba hukumuona huwezi kumpenda mpaka usifiwe, usikie sifa zake. Zile sifa zake ndio zitakupa raghba ya kumpenda. Ukishampenda ndipo utakapomfuata kikweli. Yule ambaye kwamba anadai kwamba yeye ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hamsifu Mtume, hampendi Mtume, basi huyo ni muongo, si mfuasi wa kikweli. Hapa sisi wengi wetu tunalipa taxi, wafanye biashara. Tunalipa taxi kwa KRA. Tunapenda? Hakuna hata mmoja anayependa kulipa. Lakini tunalipa, tunafuata amri. Kwa hivyo tusimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni amri, tufuate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa tunampenda. Tujenge mapenzi katika nyoyo zetu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ili kufuata kwetu kuwe ni kwa kikweli, kufuata kwetu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwe ni kule anakokutaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa inshallah tunatarajia kwamba tutakuwa huenda tukawa tumefikisha na wakati umepita. Tunaomba Udhuru, na tunaomba mtusamehe kwa kutawilisha. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhair wa a'anahum alayh, waffiqna lilkhair wa a'inna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.